Mimi naitwa Mzee Stefano Tano, ambaye pia ni mwenyekiti wa Baraza la Ushauri la Wazee wa Manispaa ya Shinyanga. Lakini pia kwa nafasi nyingine niko kwenye sekretarieti ya Baraza la Ushauri la Wazee Taifa, ambamo tuko wazee 12. Tumeenda mbele, tumepata maendeleo. Kwa sababu tulipopata uhuru, Mwalimu Nyerere muasisi wa taifa alisema tunahitaji kupambana na maadui watatu. Maadui wenyewe walibainishwa kwamba ni magonjwa, ujinga na umasikini. Lakini tulipoenda mbele, akasema tena Mwalimu kwamba ili tuendelee tunahitaji mambo manne. Nayo akayasema, tunahitaji tuwe na watu, lakini pia tunahitaji tuwe na ardhi, tunahitaji tuwe na uongozi bora na siasa safi. Kwa msimamo huo na kwa kauli hizo, niweze kusema tu kwamba yote yamefanyika vizuri kupambana na wale maadui watatu, lakini ili tuendelee pia mahitaji yale manne yametupeleka mahala pazuri. Kwa mfano, ardhi yetu inasimamiwa na ina mamlaka mbalimbali inayoongoza na inayoelekeza. Pia ardhi yetu ipo ya makazi ya watu, lakini pia yapo maeneo tengefu kwa ajili ya hifadhi ya taifa. Kwa upande wa ardhi tuko vizuri, lakini kwa upande, jambo la kwanza ambapo ni watu umesikia sasa tuko zaidi ya milioni 61 kutoka wakati ule tulikuwa kama milioni 12. Kwa hiyo ongezeko la watu linaletwa na yale mapambano ya mambo matatu, yaani magonjwa. Magonjwa yamesimamiwa, yamedhibitiwa. Umasikini umepiganiwa, umeenda, uchumi umeenda vizuri. Kwa hiyo ujinga pia umesimamiwa, watu wameanza sasa kipindi chetu sisi ujinga ulisababisha pia maafa, hatukujua kwamba ujitetee vipi ukipata malazi. Lakini mapambano hayo matatu ndio yametufikisha kuwa na taifa la watu zaidi ya milioni 61, ambapo ndio hitaji la maendeleo pia tuwe na watu. Kwa hivi tunapokuwa na watu, tukawa na ardhi, tukawa na siasa safi na uongozi bora, upande wa siasa pia tumeenda vizuri toka kipindi kile tulipokuwa sisi tunazaliwa. Kulikuwepo na vyama vingi vilivyopigania uhuru, ambamo uhuru ulivyopiganiwa kulikuwa na kura tatu. Kulikuwa na chama cha UTP na chama cha African Congress pamoja na TANU. Unaona? Kwa hiyo kwenye upande wa siasa tumeenda mpaka mwaka 65, 1965 tukawa sasa na uamuzi wa kuwa na chama kimoja cha siasa. Ilipofika mwaka 1992 nchi yetu ikaamua sasa kuwa na mfumo wa vyama vingi vya siasa. Kwa hiyo tumeendelea kwenye upande wa siasa, kumekuwepo na migogoro. Jambo hili lilitolewa agizo la kupata maoni kwa Watanzania wote hiyo miaka ya 90 mpaka 92. Jaji Nyalali ndo akasema 80% ya Watanzania wanataka tuendelee na mfumo wa chama kimoja, lakini 20% wanataka vyama vingi. Sisi tuliokuwa kwenye CCM tukafurahi kwamba Watanzania bado wanaridhika na CCM, tuendelee na mfumo wa kile chama kimoja. Lakini Mwalimu Nyerere akatuambia jambo hili linatoka kwenye dunia nzima, kama nchi za ukomunisti Urusi zimesambaratika na kukubali kuwa na vyama vingi kupitia uongozi wa Gorbachev, kwa kauli ile ya perestroika na glasnost, yani ukweli na uwazi. Nchi yetu kwenye mkutano mkuu, mimi nilikuwepo mojawapo wa 1992, tulilazimika kukubali mabadiliko hayo, kuwafuata 20% tuwe na mfumo wa vyama vingi. Na ndipo mwaka 95 tukaanza uchaguzi wetu wa mfumo wa vyama vingi. Tunaona rais aliyeanza na mfumo huo ni marehemu hayati Benjamin Mkapa, ndio ameanza na chaguzi hizo za mfumo wa vyama vingi. Basi tumeendelea, wamepokezana marais hao. Baada ya Mkapa amekuja Kikwete, Naye ameendesha hivyo hivyo katika mfumo wa vyama vingi. Amekuja huyu Pombe Magufuli hayati pia na ameendesha namna ile ile, lakini sasa tuna mama yetu Samia Suluhu Hassan naye amechukua hiyo. Amefanya mabadiliko kidogo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kusema R4. Maana yake sasa wale vyama vingine ambao walikuwa na manunguniko warudi sasa kwenye meza moja wafanye R4. R4 ya kwanza ni maridhiano, waliziane, wasivurugane. Lakini ya pili wakasema ustahimilivu, wavumiliane, wafanye ustahimilivu. Na ya tatu akasema kuwepo na mabadiliko, tukubali mabadiliko yanayotokea. Na ya nne ikawa tujenge taifa upya. Hizi ndio uongozi katika mfumo wa vyama vingi ambapo mama yetu Samia Suluhu Hassan anaenda nao. Kwanza kwenye katiba kuna tunu za taifa nne. Tunu maana yake kuenzi mambo yaliyofanywa na viongozi wetu waliopita yakaleta mafanikio. Mojawapo ni lugha ya Kiswahili. Ya pili ni muungano wetu wa serikali mbili. Lingine ni utu na ubinadamu, na la nne ni utulivu na amani. Hiyo ni moja ya tunu ipo kwenye katiba, swala la utulivu na amani au amani na utulivu. Hiyo ni tunu yetu wa Tanzania. Hatutaki kugombana au kuvurugana tukafananishwa na nchi ambazo zimeingiza maafa mengi ndani ya nchi zao. Kwa sababu hiyo, tunu ya amani na utulivu tunataka tuienzi kwa hizi vyama vya siasa, wafanye maelewano vizuri, serikali inayoshika nafasi waweze kwenda nayo vizuri, washauriane kama Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alivyoweka R4. Hizo R4 mimi kwa kutazama zinaweza kutufikisha mahala utulivu na amani na nchi ikaenda vizuri, wakizingatia wanasiasa wote kufanya maridhiano, kuwa wastahimilivu, lakini pia wakakubali mabadiliko yanayotokea kwenye jamii, lakini pia wakakubali kujenga taifa upya.
Jitambulishe tu.
Mimi kwa jina naitwa Ramadhani Irunde Majani, mkazi wa manispaa ya Shinyanga, eneo la Kitangiri. Tumepiga hatua kubwa sana. Kwanza kabisa, hatua ya kwanza ambayo tumepiga ni kwenye watu. Ukizingatia miaka ya 60 na sensa ya kwanza kabisa ya mwaka kama 60 tulikuwa milioni 9 na leo tuko milioni 60. Hiyo ni moja ya hatua ambayo kubwa sana ambayo tumeipiga, kwa sababu rasilimali ya maendeleo ni watu. Hasa kama swala la maendeleo, tofauti ni kubwa mno. Kwa sababu mimi ni moja katika wale ambao tulisoma darasa la kwanza mpaka la 4. Tarafa kwetu kule kwenye kata yetu tulikuwa na shule 5 za extended school. Darasa la kwanza mpaka la 4. Tumekwenda kuzongania nafasi ya darasa la 5 na shule matano. Mimi nilikuwa moja katika wanafunzi, nilikuwa wa 35 katika 45 kutoka katika shule 5 za msingi hizo. Nikawa nimebahatisha kwenda darasa la 5 mwaka 67. Kwa hiyo kielimu tuko vizuri. Leo shule ziko kila kata, hadi shule za sekondari kila kata ipo. Kwa hiyo ni hatua moja kubwa sana ambayo tumepiga kwenye eneo la elimu. Na tena bado sisi tumelipa shilingi 10 kwa ada ya miaka ile. Na baadaye sasa hivi watu wanasoma bure. Ada kubwa lakini inalipwa na serikali. Kwa hiyo kwenye swala la elimu tuko vizuri vile vile. Tuko vizuri, tuko wastani.
Jina langu naitwa Hasna Ramadhani Maige, ni katibu wa SMAUJATA Manispaa. Tulipo sasa na tulipotoka ni vitu viwili tofauti kabisa. Na amani kwa sasa amani iko vizuri kabisa. Tunaamini na wanazidi kuimarisha amani yetu kwa Tanzania, lakini uzalendo pia umekuwa ni mkubwa sana. Tunaamini mpaka sasa hivi uzalendo watu wanajituma katika maisha, lakini pia tukiangalia umoja tulionao mpaka sasa na mafanikio ni mengi tuliyoyapata kutoka tulipotoka na mpaka sasa. Lakini changamoto hazikosekani. Mimi kama kijana napenda kuwashauri vijana wenzangu Kwanza kabisa tuipende nchi yetu. Tuipende nchi yetu na sisi ndio tuwe mabalozi wa kwanza, kwa sababu na sisi baadaye tutakuwa waasisi wa nchi yetu. Kwa hiyo nilikuwa natamani kuwasihi vijana wenzetu, sisi kama vijana tuwe kipaumbele kuilinda amani yetu ya nchi yetu ili tuweze kuwa mfano katika nchi zingine, kwa sababu ninaamini amani hii tulionayo ni ya amani nzuri, ni ya upendo na ushirikiano. Vijana kama vijana tusiwe chanzo cha kuipoteza amani yetu, na tusitumike kwa maslahi ya watu. Tuwe mfano, sisi vijana tuwe mfano na tuwe washauri sahihi kwa maendeleo ya nchi yetu. Nikipata nafasi ya kuongea na Mheshimiwa Rais ambaye ni mama yetu mpendwa kabisa, napenda kumtia moyo kwa sababu ninaamini nchi kaibeba ni dhamana kubwa, lakini kaiweza na anaitendea haki. Amani imetulia, amani imetulia, na tunazidi kumuombea kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu uongozi ni kipaji pia. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu aendelee kumlinda, aweze kumlinda ili tuweze kuendelea kusimamia kwenye masuala ya maendeleo na nchi yetu. Sisi kama Watanzania tuko sambamba kabisa kwenye masuala ya kumuunga mkono mama yetu, kwa sababu ninaamini kwanza ni mwanamke wa kwanza kufanya kazi ya uongozi kwenye nchi yetu. Ni mwanamke wa kwanza na anafanya kazi kwa weledi. Mama halali, mama anapiga kazi. Mama anawashauri ambao wanaweza wanamsaidia, na mwisho siku sisi kama vijana au kama Watanzania tunazidi kumwombea mama aendelee kupiga kazi.
Kwa jina naitwa Ferdinand James Kanukule, mkazi wa hapa Old Shinyanga. Niseme tu kwa ujumla maendeleo yapo, kwa sababu tulikuwa tuna barabara nyingi kiwango cha lami, alafu na miundombinu mbalimbali, hospitali, zahanati, shule za msingi, shule za sekondari, vyuo vikuu mbalimbali vimefunguliwa. Kwa ujumla niseme maendeleo yapo. Hali ya amani na utulivu wa Tanzania ipo, pamoja na vipengele vidogo vidogo vya hapa na pale kama vile utekaji nyara wa watu na nini, lakini pamoja na teknolojia inavyokuwa, hali tuseme kama 50 kwa kama hali ni shwari kidogo. Kwa upande wa elimu hali ni nzuri, kwa sababu elimu bure kuanzia primary mpaka elimu ya juu ya sekondari form 5 na 6 bure. Kwa hiyo nasema upande wa elimu iko vizuri. Niseme tu kwa upande wa amani pamoja na ulinzi shirikishi jamii, moja kwanza ni kujilinda we mwenyewe, ya pili ni kushirikiana na viongozi walioko madarakani ili kuitafuta amani tuweze kuendelea mbele.